Kwanza sisi kama wanachama na kwa miaka ya karibuni hii, yani mwaka jana na mwaka juzi, taarifa za kiongozi wetu kuwa kwenye hatari ya usalama zimekuwa ni taarifa nyingi sana. Kwa hiyo kuna hatua nyingi ambazo tumekuwa tukizichukua za tahadhari na kila kitu kama wanachama, lakini pia kama viongozi wa ngome ya vijana. Kwa hiyo maeneo mbalimbali ambayo kiongozi anakuwa, lazima viongozi wetu wa ngome ya vijana maeneo hayo wawe na taarifa na wajue kiongozi atakuwepo, na ili kama kutakuwa na assistant yoyote waweze kutoa. Na hayo tuliyafanya kwa sababu kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya chama taifa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao tumeshajiwekea kutokana na hali ambayo ameshakuwa nayo kwa kipindi hiki kifupi.
Okay. Labda ni hatua zipi sasa hizo ambazo nyinyi mliweza kuzichukua kutokana na hiyo tahadhari ambayo mlikuwa mkiona ikitokea kwenu?
Kwa mfano, kwa taarifa ya juzi, baada tu ya kiongozi kutujulisha, tuliwasiliana na viongozi wetu ambao wako Dodoma, wakashirikiana na kamati ya ulinzi. Utaona ile tangu siku ya Ijumaa, kwa sababu kiongozi aliweza kumtambua yule mtu kwa sura, lakini hakuweza kumjua jina wala kumfahamu vizuri. Kwa hiyo ikabidi viongozi wetu wa ngome Dodoma pamoja na sehemu ya kamati ya ulinzi kushirikiana ili kuweza kumtambua. Siku ya Jumapili mchana wakawa wameshapata taarifa zake. Kwa hiyo tukawa tunasubiri confirmation ya kiongozi kutambua kama huyu ndo muhusika. Jioni hivi alipopata nafasi akawa ameangalia, akawa amehakiki ndo muhusika. Kwa hiyo sasa sisi kama huku taifa tukabidi kutoa release ya kuonyesha kwamba muhusika ndio huyu. Hatua zingine ni kama zile ambazo yeye ameandika barua kwenda bungeni kwa spika. Kwa tunasubiri tusikie hatua za kibunge, lakini pia kamati yetu ya sheria inalifuatilia kuona ni hatua gani ambayo chama inaweza kuchukua kwa ajili ya hatua za kisheria.
Okay. Wakati hili tukio likitokea, Zitto alianza kuwashirikisha nyinyi kabla kwenda kuandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Spika, au alianza kuandika barua kwenda kwa Mheshimiwa Spika then akawashirikisha nyinyi?
Sasa kiuhalisia nadhani yatakuwa yote yamefanyika kwa wakati unaofanana, kwa sababu baada ya tukio na reaction yake pia yeye kwa lazima awainform viongozi wake ndani ya wenzie ndani ya chama. Kwa taarifa zilianza hivyo, lakini pia hata maamuzi ya kuandika barua utaona yalikuwa very suddenly, yani ndani ya muda ule ule mfupi. Kwa ni vitu ambavyo vimefanyika kwa wakati mmoja, na ndio maana hata sisi baada ya kupata taarifa tumeweza haraka kuanza kufanya ufuatiliaji ili kuweza kumtambua muhusika kabla hajaondolewa Dodoma.
Tuliona kwamba Mheshimiwa Spika akilalamika kwamba barua ya Zitto haikumfikia kwa muda ambao Zitto alikuwa akilalamika. Je, kuna taratibu zozote ambazo zilichukuliwa kabla barua zile haijamfikia Mheshimiwa Spika?
Sasa sijajua utaratibu halisi wa kibunge wa kupokea barua, lakini mpaka barua inakwenda kwenye mitandao tayari ilikuwa ameshaikabidhi bungeni kupitia kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunao taarifa kwamba tayari barua ilikuwa imeshafika bungeni. Hata sijajua utaratibu wa bunge wa kupokea barua mpaka spika alikuwa anasema muda ule kwamba barua hajaiona. Hata sijui labda alikuwa yuko nje ya viwanja vya bunge au alikuwa nje ya ofisi, kwa sijajua vizuri.
Labda mlifahamu vipi kwamba baada ya kugundua kwamba huyo mtu ambaye yeye ndo ambaye alimtishia nani hiyo nini kauli kwamba ya kuuawa kwa Mheshimiwa Zitto, lakini pia moja katika statement zenu zilikuwa zinaonyesha kwamba huyo kijana ni mtu wa CCM. Mlijuaje kama huyo mtu ni mtu wa CCM?
Yani kwanza Tobias ameshiriki uchaguzi wa UVCCM taifa huu uliopita, ambao una uchaguzi uliopita karibuni. Kwa hiyo baada ya kuja tu taarifa za kwamba ni yeye, yani kumtambua ni rahisi kwamba huyu si fulani, kwa hiyo yani sio issue. Ingekuwa ni mtu wa CCM ambaye hajawahi kushiriki ku contest nafasi yote ya CCM labda kubwa au nini, ingekuwa labda tabu kidogo. Lakini kwa sababu tu baada ya kumjua ni yeye na tunajua alishiriki uchaguzi wa juzi na nini, na kuna watu wetu ambao wengine wanafahamiana naye kwa karibu na vizuri, kwa hiyo ilikuwa rahisi kumtambua kwamba ni yeye.
Okay. Na mlihakikisha kwamba labda kuna taratibu zozote ambazo mlimwendea yeye mwenyewe au kuna taratibu zingine ambazo nyinyi mmezifanya tofauti na kumwendea nyinyi yeye mwenyewe?
Hapana, sisi hatujamwendea kwa lolote, na tumekuwa tukifanya hivyo kwenye mambo yote. Kwa mfano, tuna tukio moja la uchomaji kadi wa katibu mmoja wa UVCCM pia lilifanyika Dar es Salaam. Hatukuwahi kumshirikisha yeye wala kuwashirikisha UVCCM.
Tuliripoti polisi na mpaka leo polisi hawajarespondi kwenye hilo baada ya kusema mfungua jalada la uchunguzi. Kwa hiyo hatujarudi kwake kwa lolote. Na ndio maana kwenye hili tumeachia kamati ya sheria itaendelea na taratibu zake baada ya kesi kuweza kuwa ameshapeleka barua ndani ya bunge.
Okay. Nini sasa kinaendelea ndani ya chama baada ya Zitto kutishiwa kuuawa?
Kamati ya ulinzi inaendelea na taratibu zake zingine za kuimarisha ulinzi kwa kiongozi, na kwa kadiri ambavyo wanahitaji msaada wa ngome maeneo mbalimbali, viongozi wetu wa ngome wanakuwa wanajulishwa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa kiongozi. Hilo la kwanza, lakini la pili, kamati ya sheria inaendelea kujipanga juu ya hili, kuona namna gani na hatua zipi za kisheria ambazo zinaweza zikachukuliwa baada ya nadhani bunge kuwa kumemaliza taratibu zake.
Na unahisi kwa nini? Kwa sababu umeshazungumza kwamba si mara ya kwanza Zitto kutishiwa kuuliwa. Unahisi kwa nini Zitto anatishiwa hichi kitu mara kwa mara zaidi?
Nadhani misimamo yake na misimamo ya chama kwenye masuala mbalimbali ambayo yapo sasa hivi nchini, ndio maana haya mambo yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Nadhani hiyo ndio shida kubwa ambayo tulionayo kwa sasa.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV, Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.